The greatest thing that a man has to look for its knowledge, has to study, is that image of God in him and that likeness of God in him. Because that is where the source of your power is based upon. That is where the source of your knowledge, the source of your dominion, the source of your abilities is found. That is the cover. That is the host, the house, or the chambers of your power, the chambers of a treasure. And how do we get to know this? We must have to study. Ni lazima tutafute elimu kiundani. Wakati ambapo ugonjwa umevamia wanadamu ama imevamia watu, wanasayansi wanasoma mdudu yule ama kitu ama chanzo cha ile ugonjwa ili wapate matibabu, ili wapate kuitibu ile ugonjwa. Hivyo ndivyo ilivyo katika mambo za kiroho, katika mambo miujiza. Lazima ndani yako kwanza itafutwe elimu, elimu ipatikane, elimu itafutwe mpaka ipatikane, ije ndani yako, ikuamshe wewe. Hapo ndipo utakuwa na uweza, utakuwa na nguvu, utajua jinsi ya kutumia uweza na nguvu ambayo iko kwenye hiyo image ambayo Mungu ameweka ndani yako. There is an image in you, there is a likeness in you that is carrying power, that is carrying the power to dominate, that is carrying the power to change things, that is carrying the power to create things, the power to stand like a god on the face of this earth. That is where the power that makes the angels to bow to you. That is where the power is that will make the demons to bow and flee from you. That is what will make the devil never to come near to you, never to come closer to you. It is based, it is hidden inside that likeness, that image of God in you. This is what I want to teach you. This is what I want you to learn. Because the devil has tricked a human being and have always misused. Amefanya mwanadamu kukuwa mtumwa. Ameweza kupata ability to manipulate a human being because of the tricks that he is using. So I want you to be able to overcome the devil in a twinkle of an eye, to be able to make the devil flee in a twinkle of an eye. Follow me. Follow me on my YouTube channel, Lawrence Lemi. Lawrence Lemi. Evangelist, stroke evangelist. Lawrence Lemi, stroke evangelist. And then it has a stroke All Nations Evangelism. When you follow me, you will get these teachings deeply. Utapata mafundisho haya kwa mapana. Utaipata kuielewa, utapata kuifahamu uweza na nguvu zilizo ndani ya mwanadamu. Because vile vile unaona the features za utu huu wa nje, hivyo ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa kiroho. Ni vitu vidogo sana vinatofautiana, lakini ile ya utu wa ndani ni muhimu kuliko hii ya utu wa nje, sababu ile ya utu wa ndani ndiyo itaishi milele. Hii ya utu wa nje haiwezi kuishi milele.